Kufikiria mtu kuchangisha pesa zaidi ya shilingi milioni 4 kupitia mtandao wa kijamii wakati huu mgumu wa janga la Corona, pesa za kujenga kanisa. Msichana mmoja mjini Eldoret amewashangaza wengi baada ya kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 4.5 kwa njia ya mtandao. Mwanahabari wetu John Wanyama alimtafuta msichana huyo na kutuandalia taarifa hii.
DJ Kez.
Vijana wengi wamelaumiwa pakubwa kwa kutumia mitandao ya kijamii visivyo, hata wengi wamejipata pabaya kisheria kwa kutumia vibaya mitandao. Kwa wengi mitandao ni mahala pa kujipumbaza na kupoteza muda, lakini kwa Kezia Cherono, licha ya eneo lake la kazi kufungwa, mtandao ukawa ukurasa mpya wa kuendeleza kazi yake ya kuwa mzungusha santuri.
Yes, I've been playing. I've been playing in clubs before. I have played for corporate events. Nimecheza in all the places before. This is the first time I've played SDA music during Corona season. The admins reached out to me and are like, what can we do to help? Because that's what they do normally. They want to grow the DJs playing on the page. And I told them, you guys can help me build my home church at home.
Anasimulia jinsi janga la Corona limekuwa baraka kwake na sasa ndoto yake imetimia kwa kuchangisha pesa hizo milioni 4.5 kujenga kanisa kwao Kapsowar, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kulingana na mimi, Corona imekuwa baraka kwangu na watu wangu, kwamba kama Corona haingekuja hatungekuwa na hatungewahi pata opportunity ya kujenga kanisa kama hili. Ingetuchukua miaka, imetuchukua karibu miaka 40 hatujawahi jenga kanisa. The most tumeenda ni kuwa na an iron sheet structure. Na Corona imekuja na imetu enable kuweza kujenga kanisa. Yes.
Na haikukuwa kwa akili zetu kwamba wakati huu tutakuwa tumejengewa kanisa ya value hiyo ambayo tumeambiwa kwamba right now maybe about 4 million na inaenda mpaka 7 million.
Shughuli ya ujenzi wa kanisa hilo tayari umeanza rasmi, na kwa miaka mingi kanisa hilo lilikuwa la mabati tu. Kinachomfurahisha sana Cherono ni kuwa Wakenya wa matabaka mbalimbali na hata wasio waumini wa kanisa hilo wamechangia pakubwa kwa ujenzi wa kanisa hilo licha ya gharama ya juu na ugumu wa maisha wakati huu wa Corona.
Wakati huu pesa imenishangaza mimi pia. I have been so surprised, I can say that. Watu ambao nilikuwa nime reach out ni watu ambao walikuwa kwa hii page, which includes Kenyans in the diaspora na ambao wako hapa nyumbani. Na watu ambao wame raise money, there's people wenye wananipigia simu wananiambia mi ni Mkatholiki lakini naonanga live stream yako, nimetuma pesa kidogo ya kuchangia. Mimi ni Pentecostal. Yeah, so it's people from all ranges of religious groups wamechangia mpaka tukafika hapa.
7 million ni jambo la ajabu. Tungefanya harambee sisi ingechukua miaka mingi.
Kama hii process haijani humble, I think I am a very hard person kwa roho yangu, but this has humbled me kwa sababu mtu wakati kama huu wa Corona ambao watu wanapoteza kazi, watu wamekosa mahali pa kwenda hata kufanya kazi, people, na mtu ana sacrifice hata shilingi 50 anatuma ya kujenga kanisa, inamaanisha kwamba kweli ni the hand of God, ni Mungu tu ndo anawazungumzia.
Msichana huyu mwenye umri wa miaka 23 na ambaye ni mshirika wa kanisa la SDA ndiye wa kwanza kabisa kujitokeza na kusomea kuwa mpiga santuri kinyume na kanuni za kanisa hilo.
Hata useme kwa lugha za malaika, hata uwe na imani kuhamisha milima, ni bure, ni bure, ni bure. Maisha bila upendo yote bure.
Pia ni msichana wa kwanza kukuwa DJ katika jamii pana ya Marakwet.
In the Marakwet community, women are not allowed to do a lot of things. They're not allowed to even speak in front of men. They're not allowed to be involved in big projects in the community.
Watu kutoka nchi tofauti na kuja kwa pamoja na kusema wanasimama pamoja na kujenga kanisa upande wa Elgeyo Marakwet sio rahisi.
Kwa mujibu wa Cherono, licha ya janga la Corona kukumba ulimwengu, kuna mengi pia mazuri ambayo yameletwa na janga hilo. Anasema Corona imebadilisha maisha yake kabisa.
Licha ya janga la Corona kumfanya apoteze kazi yake, Cherono hii leo ni mwenye furaha baada ya yeye kuchangisha takriban shilingi milioni 5 pesa za kujenga kanisa. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.